Na mtazamaji, ni kwamba hivi sasa ratiba ni sala na dua, na kama ulivyosikia mshereheshaji ni kwamba amemwita Askofu Zakaria Kakobe kwa ajili ya kuongoza shughuli hii kwa sala, na karibu tumsikilize.
Kabla hatujakwenda katika maombi, tutaanza na neno fupi, alafu ndipo tutakuwa katika maombi. Nianze kwanza kwa kutoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli, kwa ushujaa wake usiokuwa wa kawaida katika sekta ya madini. Na kwa kawaida napokuwa naanza kwa pongezi kama hivi, wako watu wengine ambao wao wakisikia rais anapongezwa masikio yanawasha. Wanapenda kuona anapingwa tu. Muungwana kwa kawaida hawezi kupinga kila jambo wakati wote. Hata kama una hoja fulani, ukiwa ni muungwana, tafuta mazuri kwanza ya kupongeza yaliyo mazuri, alafu ndipo unapoweza kuleta hoja yako. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 inazungumzia tutangulize yaliyo mema ya mtu hata kama unawasiliana naye. Yesu Kristo wakati anatoa ujumbe kwa makanisa 7 katika Ufunuo Yohana sura ya 2 na ya 3, utagundua kwamba alikuwa anaanza kupongeza kwa yale mazuri hata kabla ya kuinua jambo lolote la kupinga. Mtu ambaye atakuwa anapinga tu kila jambo kama vile hakuna lolote lililo zuri, huyu atakuwa sio muungwana, atakuwa ni mkorofi. Na Tanzania ni nchi ya waungwana, na ukishakuwa mkorofi sasa, hata kama ulikuwa una hoja inakuwa ni vigumu kusikilizwa. Sasa kwa nini namuita shujaa Rais John Pombe Magufuli katika eneo la sekta ya madini? Katika mpango wa Mungu, nchi hizi tunazoziona duniani, mataifa tunayoyaona, Mungu amelifanya kila taifa kuwa na mipaka ya nchi yake. Ingawa ni wakoloni, tunaona tu wanadamu waliweka mipaka ya nchi na nchi, lakini Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari wa 26 kwamba Mungu ndiye aliyelifanya kila taifa na akaweka mipaka ya nchi. Na alivyoweka mipaka ya nchi, vile vyote vilivyokuwepo katika nchi moja moja vinaitwa katika maandiko ni urithi waliopewa wananchi wa taifa husika. Katika Hesabu sura 26 mstari wa 53 tunaona juu ya urithi ambao wanakuwa wamepewa wananchi katika taifa ambalo Mungu ameliwekea mipaka. Sasa sisi taifa la Tanzania tumepata urithi wa ajabu sana. Ni kama baba anavyowagawia watoto wake urithi. Huyu atakuwa amempenda, atampa vilivyo vikubwa zaidi, na mwingine vitakuwa vichache zaidi na kadhalika. Sasa Mungu ametupendelea sana nchi hii. Utaona katika kugawa mipaka ya nchi, kwa mfano upande ule wa Kilimanjaro, ukiangalia ramani utaona ule mpaka jinsi unavyopinda kona, ili mradi kuruhusu tu mlima wote wa Kilimanjaro uwe wa nchi yetu. Tumezungukwa na bahari, tumezungukwa na maziwa, tumezungukwa na maliasili za ajabu sana. Nchi nyingine ziko landlocked, hazina namna yote ya kutoka baharini au ya kwenda mpaka uzipitie nchi nyingine. Huu wote ni urithi wa nchi tuliopewa. Na miongoni mwa urithi tuliopewa sisi taifa la Tanzania ni madini. Haya madini ambayo yako kwa wingi sana katika nchi yetu ni urithi ambao Mungu ametupa, na kwa kutarajia kwamba tutautumia urithi ule vizuri ili iwe nchi tajiri. Sasa ninamwita Rais John Pombe Magufuli kwamba ni shujaa kwa sababu kwa miaka mingi nchi hii imekuwa watu wanaimba wimbo wa nchi maskini, nchi maskini, nchi maskini, lakini Rais John Pombe Magufuli amesimama na kutaja tena na tena kwamba nchi yetu ni tajiri, na tena na tena hata akazungumza kwamba nchi yetu tunaweza kuwa donor country, nchi tunayoweza kutoa misaada kwa nchi nyingine duniani. Huu ni ushujaa. Ningemwomba Rais John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais, uendelee kuzungumza hivyo tena na tena mpaka kila Mtanzania abadilishe mindset, abadilishe. Unajua umaskini unaanza katika fikra, mpaka tufikie kila mahali, kila mtu anazungumzia nchi yetu ni tajiri, nchi yetu ni tajiri, sio nchi maskini. Na kwa kufanya hivyo tunaumba kitu kikubwa sana. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Katika Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27, wanadamu tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi alitamka iweko nuru, ikaweko nuru. Unapokuwa unazungumza, unakiri, unazungumza, unaumba kitu bila kujifahamu. Ukiwa unazungumza tu nchi yetu ni maskini, unaumba umaskini. Nchi yetu ni ya kupokea tu misaada, unaumba tu umaskini. Katika Mithali sura ile ya 18 mstari wa 20 mpaka 21, sasa inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Kadiri tunavyozidi kutamka kitu positive, tunatamka kitu kizuri, ndivyo tunaumba vitu vizuri kwetu. Sasa kilichotokea katika madini pamoja na urithi tulionao, kwa miaka mingi tumekuwa tunaishi chini ya laana katika nchi yetu. Katika Kumbukumbu la Torati sura 28, sura ile inaitwa sura ya baraka na laana. Mstari wa kwanza mpaka 14 unazungumzia baraka, na mstari wa 15 mpaka mwisho wa sura hiyo inazungumzia laana. Miongoni mwa laana zinazotajwa katika nchi inatajwa katika mstari wa 33 alafu mstari wa 43. Kama nchi inakuwa chini ya laana inakuwaje? Biblia hapo inasema matunda ya nchi yako na tabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua. Mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini. Kwa miaka mingi, kwa msingi ule ule kuonyesha tumekuwa chini ya laana, ndio matunda ya nchi yetu ni madini kama yetu tulionayo ya urithi. Haya ni matunda ya nchi yetu, yamekuwa yanaliwa na mataifa mengine, wanatuachia mashimo, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwamba amemuinua shujaa Rais John Pombe Magufuli ambaye amekataa kwamba tuachiwe mashimo alafu urithi wetu wachukue tu mataifa mengine. Na hilo linahitaji ushujaa sana, kwa sababu maandiko yanasema ni taifa jingine linakuja kuchukua matunda ya nchi yetu. Kwa hiyo lazima vitazaliwa Madini kadha wa kadha ambazo vita haviishi, lakini chanzo kikubwa ni hao wa nchi nyingine ambao wanayanyemelea ule utajiri au urithi wa nchi hizo. Kwa hiyo ukishaingia tu katika habari ya kuhakikisha matunda ya nchi yanabaki kuwa faida ya taifa, umetangaza vita. Na kile anachosema wakati wote kwamba kuna vita ya kiuchumi, kwa mtu yeyote wa rohoni ataelewa vita inayotangazwa katika kututoa katika laana na kutuingiza katika baraka. Kwa hiyo kwa msingi huo sasa, katika maombi ambayo tunakwenda kuomba sasa, tunamkabidhi Rais John Pombe Magufuli mikononi mwa Bwana kwamba mpiganie vita hii, na zaidi sana alifanye taifa hili kuweza kuneemeka kama alivyokusudia. Tumwombe Mungu. Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyotupa neema ya ajabu nchi ya Tanzania, ukatupa rasilimali za ajabu, ukatupa madini, ukatupa vitu vingi vya asili, ukatupa urithi wa ajabu kwa kutupenda. Na asante kwa sababu vile tulivyokuwa katika laana, sasa umemwinua Rais John Pombe Magufuli na ukamtumia na ukampa maono ya kufanya laana hii igeuzwe kuwa baraka. Sasa ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba umpiganie katika vita hii. Maadui zake wewe ni maadui zako. Mkono wako uwe juu yake, uwezo wako uwe juu yake, na zaidi sana umfanye kila Mtanzania kufahamu ni wajibu wetu kama taifa kujua tumependelewa sana, na hivyo kila mmoja atoe ushirikiano katika vita hii ili kuhakikisha kile ambacho Mungu amekikusudia cha kutufanya sisi kuwa matajiri katika nchi hii kinatimia. Mkutano huu ambao unakutanisha wadau na watu mbalimbali katika sekta ya madini, inua watu watakaokuwa waaminifu, wainue watu ambao watakuwa na maono, ambao watakwenda na maono haya ya kuhakikisha taifa hili linakuwa ni taifa tajiri kama ambavyo umetukusudia. Umesema kazi uliyoianzisha utaimaliza. Ile kazi ambayo umeanzisha kupitia kwa Mheshimiwa Rais ikamilishe kwa sala hii katika jina la Yesu. Ibariki Tanzania katika jina la Yesu. Amen. Asante sana.
Tumpe.